Asante na karibu tena katika chaneli yangu ya Update Online. Leo nakuletea mwanadada ambaye anajulikana kwa jina la Irene Uwoya. Wengi tunamjua mwanadada Irene Uwoya ni mwanadada anayejishughulisha na biashara mbalimbali katika taifa hili la Tanzania, lakini anashughulika pia na mambo ya filamu, na maanisha Bongo Movie. Lakini siku ya leo nakuletea story ambayo imetokea kuwashangaza watu wengi sana katika mtandao wa Instagram, kwa sababu Irene Uwoya aliweza kuposti story ambayo ilikuwa ikimuonyesha au aliandika maneno ambayo watu wengi waliweza kushangazwa na maneno hayo kwa kuweza kusema kuwa anatarajia kupata mtoto, na hivyo akaandika kuwa anatarajia kumpa Krish mdogo wake. Lakini Irene Uwoya baada ya kuandika mambo yote hayo, waandishi wa habari hawakuweza kufumbia jambo hilo macho, wakaweza kumfuata mwanadada Irene Uwoya na kuweza kumhoji juu ya swala hilo ambalo aliposti katika mtandao wa Instagram. Na Irene Uwoya alisema kuwa anatamani sana kupata mtoto kwa sababu mtoto wake Krish alikuwa akimsumbua siku zote kuwa anahitaji mdogo wake, na hivyo Irene Uwoya hajaweza kufumbia macho swala hilo na ameweza kumtimizia mtoto wake. Lakini swala kubwa ambalo watu wengi wameendelea kujiuliza mpaka dakika hii ni nani ambaye amefanikiwa kumpa mwanadada Irene Uwoya ujauzito, kwa sababu tunajua Irene Uwoya ni mwanadada ambaye ameweza kudeti na wanaume mbalimbali, lakini hawajaweza kufanikiwa jambo hilo. Lakini tunajua penzi ambalo lilihiti sana la mwanadada Irene Uwoya ni penzi la kwake pamoja na mwanakaka Janjaro kutokea katika pande zile za Kilimanjaro, ambapo penzi hilo lilihiti sana na muda mrefu sana, na pia wakaweza kufanikiwa kufunga ndoa na pia wakaishi kwa muda mrefu, lakini baadaye penzi lile lilikuja kuvunjika. Lakini katika penzi lile watu wengi waliamini mwanadada Irene Uwoya ataweza kumzalia mtoto Janjaro, lakini haikuwa hivyo. Na leo kwa nini imekuwa rahisi kwa mwanadada Irene Uwoya kuweza kupata mimba au ujauzito kwa urahisi kiasi hiki? Na hilo ndio swala kubwa ambalo mpaka sasa hivi watu wengi wameendelea kujiuliza. Na wengi tunajua Irene Uwoya ni mwanadada ambaye anajishughulisha na shughuli mbalimbali, lakini pia anafanya vizuri sana katika tasnia ya filamu na anachukua jukumu zima la kuweza kumlea mtoto wake ambaye anaitwa Krish, ambaye alipata na mwanamichezo ambaye anajulikana kwa jina la Ndikumana, ambaye kwa sasa hivi ni marehemu. Lakini Irene Uwoya aliendelea na kusema kuwa hayupo tayari mpaka sasa hivi kuweza kumweka wazi baba mtoto wake ambaye amempa ujauzito, kwa sababu media ni vitu ambavyo vinazusha mambo, na hivyo basi hahitaji kabisa baba mtoto wake awekwe wazi. Lakini ameahidi baada ya miezi 9 na mtoto kuzaliwa ataweza kumweka wazi baba mtoto wake, kwa sababu ni lazima atapiga picha za pamoja za familia, na hivyo ataposti katika ukurasa wake wa Instagram na ataweka wazi. Wengi tunajua mpaka sasa hivi mwanadada Irene Uwoya aliweza kufungua kanisa lake, yani aliokoka kiufupi, na pia watu wengi waliendelea kujaji kuhusiana na swala hilo, na mpaka sasa hivi mwanadada Irene Uwoya ana kanisa lake ambalo ana huduma, anafanya huduma ya uchungaji, na swala hilo limeweza kuwashangaza watu wengi kwa sababu Irene Uwoya hajabadilisha lifestyle yake, lakini anafanya kazi ya uchungaji. Na pia kuna swali ambalo aliwahi kuulizwa Irene Uwoya kuhusiana na yeye kuendelea kwenda baa na huku akiwa tayari amesaini kuwa mchungaji au amefungua kanisa kuwa anatumikia waumini. Ni kwa nini Irene Uwoya mpaka sasa hivi anakuwa anakaa baa, na hata kama anakunywa kinywaji ambacho hakina kilevi, lakini ni kwa nini anakuwa anakaa baa? Na Irene Uwoya aliweza kujibu swali hilo na kusema kuwa anakaa baa kwa sababu anaamini watu wabaya au watu ambao hawajaokoka nao pia ni watu wanahitaji upendo ambao utashirikiana nao, lakini pia utawaeleza mambo ya kimungu ili waweze na wao kumrudia Mwenyezi Mungu. Na Irene Uwoya mpaka sasa hivi anajishughulisha na swala la uchungaji, na hivyo basi kanisa lake linamwamini kwa kiasi kikubwa, lakini pia amebadilisha baadhi ya tabia zake ili aweze kuwa msafi na kuweza kulitumikia kanisa hilo. Na huduma hiyo imeweza kuzua gumzo sana katika mitandao ya kijamii, lakini mwanadada Irene Uwoya hajajali kuhusiana na swala hilo, bali yeye ameamua kusonga mbele. Na Habari hizo zilianzia pale Irene Uwoya alipoimba remix pamoja na mwanamuziki wa gospel ambapo wimbo ule ulihiti sana, lakini Irene Uwoya baadaye akaweza kufikiria kuwa afanye karma ya uchungaji na ameamini ni karma ambayo itamfanya yeye kuweza kumrejea Mungu wake. Wewe kama shabiki unalipi la kuzungumza baada ya lifestyle hii ya Irene Uwoya na baada ya sasa hivi kuwa mchungaji, lakini pia kwa sasa hivi ana ujauzito, lakini hatuelewi ni ujauzito wa nani ambao anao kwa sasa hivi na bado huku ni mchungaji. Wewe kama shabiki unalipi la kuzungumza? Tuachie komenti yako, lakini usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.